Kufunga kanisa na tukaamua si kukaa kimya, tufuatilie sasa kisheria. Lakini cha kushangaza tulipofuatilia mahakamani wakasema hawajalifunga hili kanisa. Sasa kama hawajalifunga, hawa walioko hapo maskari ni wa nini? Basi tukasema Jumapili twende. Tumekuja hapa twende ibadani, tumekutana na maskari wako pale wameweka na utepe. Lakini kimsingi ni uonevu. Na ndio maana tunataka kurudia, tunasema kwamba hivi hatuombi kwa sababu ni haki yetu sisi kuabudu. Hatujaiba, hatujaua. Na hapa ni mahala ambapo wafu wamefufuka. Hapo ni mahala ambapo watu wanapona. Hapo ni mahala ambapo watu wanafungisha ndoa. Na ndio maana hata serikali inatoa leseni za kufungisha ndoa. Sio kama unanielewa. Ndio maana hata serikali inatoa leseni ya kufungisha ndoa. Hebu jaribu kuwaza. Sasa hivi hapa ndoa zilitajiwa kufungwa. Leo ni Jumapili ya pili. Hakuna nini kinachoendelea. Wanajisikiaje watu? Ndio maana sisi tunaiomba serikali. Serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tunajitahidi sana kutangaza amani kwamba Tanzania ni nchi ya amani, lakini tunaanza kuona kuna mambo chini yanaendelea, ndo kama hivi. Sasa sisi tukija kusanyika hapa kuna ubaya mzee? Ndio maana tumeamua tuje hapa angalau tumwabudu Mungu wetu. Wale malaika wazamu watasema bana, mimi Denisi nimeshiriki ibada Jumapili ya leo. Asante sana rafiki.